Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11 anasema hivi, na wao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha hata kufa. Ngoja niseme jambo hili tunapotaka kutoa shuhuda na kwa nini tunashukuru. Tumeshukuru kwa sababu hakuna chochote kinachotokea katika maisha ya mwanadamu ambacho ni matokeo ya nguvu na uwezo wa mwanadamu. Pastor Dennis ametufundisha asubuhi sana hapa, asubuhi kwenye ibada ya Kiingereza akasema hivi, mafanikio huwa yana tabia ya kutudanganya pale tunapofanikia ya kwamba tumeweza kwa uwezo wetu. Na wengi wenu mko mahali hapa ya kwamba mnadhani umejenga nyumba kwa uwezo wako, umenunua hilo gari kwa uwezo wako, umenunua hiyo simu kwa uwezo wako, unasoma na kufanya vizuri katika masomo kwa uwezo wako, unafanya kazi kila siku unakwenda na kurudi kwa uwezo wako, unadhani una afya kwa uwezo wako kwa sababu unakula vizuri na umejitahidi sana kula vizuri, unafanya mazoezi. Na nikwambia hata sungura anafanya mazoezi sana, lakini anaishi muda mfupi sana. Sungura anaishi muda mfupi sana kuliko unafikiria. Tembo hafanyi hata mazoezi, lakini maisha yake ni marefu sana. Kobe ndio hafanyi mazoezi kabisa, lakini anaishi miaka 300. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio wingi wa mazoezi unayoyafanya, ni kwa sababu tu Mungu ameamua uweze kuishi miaka mingi. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio ubora na ufundi wa kula, ila ni kwa sababu Mungu ameamua kutupatia kile tulicho nacho. Ninavaa hivi nilivyo kwa sababu Mungu ametaka nivae hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio kwamba wewe umefanya kitu kizuri zaidi kuliko watu wengine kwamba uwe na miguu yote usiwe kilema. Mungu angeweza tu kuruhusu ukawa kilema na haimsumbui Mungu, eh? Yaani haimsumbui Mungu kwa sababu wote ni wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si kwa sababu una connection na maisha mazuri sana ndio maana unapata hizo hela. Mungu ni neema tu ya kimungu. Kuna watu wana elimu kama ya kwako, wanafanya kazi ofisi moja na wewe, wana network kama ulionayo wewe, lakini hawana hela ulizo nazo wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ondoa ujinga. Hebu mwambie acha ujinga. Mwambie tena acha ujinga. Mwambie acha kujimwamba fai. Mungu amekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana Mungu anapotutendea kumshukuru. Na kumshukuru unaweza kumshukuru Mungu kwa maneno ya kwako ukiwa umekaa, lakini kumshukuru kuna nguvu zaidi unaposimama hapa na kuambia watu, jamani, niko hapa leo naweza nikainua mguu hivi kwa sababu Mungu ameniwezesha kuinua mguu. Hiyo ina heshima kubwa zaidi kuliko ile ya kwako yenyewe tu unaifanya ndani ya roho yako. Mungu anataka aonekane yeye ndiye amefanya, yeye ndiye ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka upate nafasi ya kumshukuru Mungu na kupata nafasi ya kutoa shuhuda mahali hapa. Tutakuwa na muda mfupi sana. Naomba kila mmoja nikikupa hapa, isipokuwa familia za watumishi. Hizo nitazipa upendeleo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Familia za nani? Hizo kwa kweli utanihurumia tu. Haleluya. Anasema wanaostahili heshima wapewe. Kwa hiyo hao nikiwafikia nitawapa tu muda wa kutosha. Haleluya. Lakini ninaomba sana nikikukaribisha hapa unizungumzishe kwa dakika moja na sio zaidi ya dakika 3. Unachotakiwa kusema, mimi naitwa Dickson Mtalitinya, nilikuwa nimemwamini Mungu mwaka huu kujenga nyumba, namshukuru Mungu nimejenga nyumba. Nilimwamini Mungu kununua kiwanja, namshukuru Mungu nimenunua kiwanja. Nashukuru Mungu nilikuwa nimemuomba uzima mwaka huu na ni mzima sasa hivi, pamoja na kwamba nililazwa hospitali, lakini namshukuru Mungu. Sio uanze kuniambia unajua nilikuwa nakohoa sana, wakaenda wakanipima, wakasema kipimo hakiwezekani, wakaniingiza kwenye mashine ya x-ray, wakanitoa, wakanining'iniza juu kunichunguza kuona kama nina hayo yote ninajua. Mnanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuelewa kwa sababu tunataka wengi zaidi. Unajua kanisa lina zaidi ya watu karibia watu 700 sasa hivi hapa, 500 mpaka 700. Sasa ukisema wote wanataka kuzungumza afu wote wazungumze hivyo, tutamaliza wiki ngapi hapa? Kwa hiyo nimetoa Jumapili ya leo na Jumapili ijayo kwa ajili ya shuhuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ninaomba niwaombe wafuatao. Ukija wajipange hapa na nitakushikia Dennis, wewe utanishikia microphone tafadhali. Haleluya. Shika kabisa microphone. Mtu akikata akinani unanyang'anya, tunamtelemsha, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kuwa kanisa lina mchungaji, nimkaribishe pastor kiongozi, Pastor Dennis.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi kama familia tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta, kwanza kwenye familia yetu na ndoa ambayo tuko nayo. Tunamshukuru Mungu kwa amani, tunamshukuru Mungu kwa neema ya kuendelea kufurahiana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini tunamshukuru Mungu kwa afya nzima. Mungu ameendelea kuwa pamoja na sisi, kututunza, kutuhifadhi, hatujalazwa. Na hata ikitokea kuna vidogo tu, ni kama nilivyosema asubuhi na kunywa kidonge imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini tunamshukuru Mungu kwa huduma. Mwaka huu umekuwa ni mwaka wa kutushtua kwa Mungu alichokifanya kutuleta eneo hili kuweza kumtumikia.
Ongeza mic hii sauti tafadhali.
Nasi hatuchukulii asante, nasi hatuchukulii kawaida kabisa kwa heshima hii na nafasi ambayo Mungu ametupa.
Hiyo.
Na tunashukuru pia Mungu kwa jinsi ambavyo watu wametupokea kwa upendo na watu ambao wamekuwa wakishikana na sisi tangia tumekuja hapa. Hatuna mengi, ni hayo tu, tunapenda kumwambia Mungu asante kwa yale ambayo amefanya kwenye maisha yetu.
Yeah. Amen. Hallelujah.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kipekee ninamshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyoyafanya kwenye maisha yetu. Ningependa kumshukuru baba na mama kwa kuwa watu wema kwetu. Tunawashukuru sana wazazi wetu, mmekuwa mkisimama pamoja nasi. Mungu awabariki sana sana sana. Pia nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya.
Yeah.
Mungu amekuwa akitutetea kwa namna ya tofauti sana sana sana.
Amen.
Pia nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yetu, kwa ajili ya mume wangu. Amekuwa mtu mwema, amekuwa mtu ambaye akinitia moyo, akinifariji, na amekuwa ni mtu ambaye akinisukuma kufanya mambo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Yeah.
Ninamshukuru Mungu sana sana sana. Pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya familia yetu, wazazi wetu. Mungu amezidi kuwatia nguvu, amewalinda, amewatunza. Tunamshukuru Mungu. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu ni Mungu amefanya haya yote. Asante.
Amen. Hallelujah. Asante sana. Mungu awabariki sana. Pastor Dennis, ukae hapo, wewe unawashikia microphone. Amen. Lakini kabla sijawaleta, nimkaribishe mpenzi wangu na familia yangu, Pastor Elizabeth, Deborah, Dorcas, Daniel, Destiny, tafadhali. Yeah, karibuni sana sana sana. Yes, hallelujah. Yeah. Amina. Yeah. Nimwombe mama atuongoze tafadhali kama familia kumshukuru Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Niliongea na Destiny na Daniel. Kuna watu wengi wanashinda sana kushukuru mbele ya kanisa kwa sababu hawajazoea. Natamani sana niwazoeshe watoto wangu kuongea.
Yeah.
Kwa hiyo naomba nao waongee. Kwa hiyo naanza na Destiny.
Tuanze na Destiny.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Kwa majina naitwa Destiny Dickson Mtalitinya. Namshukuru Mungu kwa kuwa amenilinda mwaka mzima, amenipa afya, amelinda familia yangu na nimeweza kufaulu mitihani yangu darasani, nimeelewa. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa.
Amina. Yeah.
Daniel?
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa uzima, afya, even though ilikuwa naumwa hii November, lakini niko sawa. Namshukuru kwa familia, especially my dad and mom. Wanifundisha, wanielewesha, wanipa kila kitu. Nashukuru pia kwa familia na kanisa. Asante.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Mungu amenipa uzima mwaka huu, sijaumwa. Yeah. Kitu kingine, Mungu amenipa kibali kwa ajili ya masomo. Nimeanza chuo kikuu mwaka huu. Yeah. Kitu kingine, nashukuru Mungu kwa ajili ya uzima wa wazazi wangu, uzima wa kila mmoja.
Yeah.
Amina.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Deborah Mtalitinya na vitu vinne vya kumshukuru Mungu. Cha kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake na kwa ajili ya uzima ambao ameendelea kuachilia kwenye maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa na mimi katika sehemu ambazo sikuweza kuvuka mwenyewe. Katika wakati ambao ulikuwa mgumu, Mungu aliendelea kuwa pamoja na mimi akinishika, akiniwezesha na akiniongoza. Cha pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi, mama na baba.
Naomba nianze na baba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba kwa sababu amekuwa baba wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Amenionyesha mfano baba ambaye mfano mwanaume ambaye natakiwa nitafute kwenye maisha yangu. Amekuwa akimshikilia sana mama, amepambana sana na huduma. Baba ametoa hadi vitu vyake, vitu vya nyumbani kwa ajili ya huduma, na ametufundisha sisi kuwa watoaji. Ameniinspire sana kuwa financial pillar nikiwa mtu mkubwa kwa sababu ya jinsi anavyotoa. Anatoa sana na anatoa hadi vitu vya familia, na tumekuwa tukimuelewa na imekuwa ni spirit ambayo akiendelea kutuambukiza, na amekuwa baba wa ajabu sana, akiendelea kutufundisha. Lakini pia amenipa Mungu na ni zawadi ambayo nitatembea nayo mpaka mwisho wa maisha yangu, na namshukuru kwa ajili ya hiko.
Yeah. Yeah.
Namshukuru mama kwa sababu mama amekuwa rafiki yangu mzuri sana especially ukubwani.
It's okay. Yeah, it's okay.
Namshukuru mama kwa sababu nimekuwa nikiumizwa na marafiki na nimekosa watu wa kuongea nao, lakini mama amekuwa rafiki yangu wa kwanza na nimekuwa nikiweza kushare vitu vingine ambavyo hata watu wa chuo wanakuwa wananiuliza, unawezaje kuongea na mama yako vitu vikubwa kama hivyo, mahusiano nini? Lakini mama ameendelea kuwa rafiki yangu sana na ameendelea kunionyesha kwamba Mungu ndio njia, na ameendelea kunifundisha kuishi maisha matakatifu. Ameendelea kuni encourage kwamba it's okay kuwa mtakatifu, it's okay to be different na watu wengine. Hata katika ulimwengu uliochafuka bado unaweza ukasimama na kuwa tofauti na watoto wengine. Naendelea kumshikilia Mungu, endelea kumpenda Mungu. Nakushukuru sana mama. Na kitu kingine namshukuru Mungu kwa ajili ya elimu yangu. Nimeanza chuo bachelor degree of marketing and entrepreneurship. Hapo mwanzo nilikuwa nasoma science, lakini Mungu amenisaidia nilipomaliza form 6 nikaendelea kusoma business. Namshukuru sana Mungu ameendelea kufungua akili yangu na uwezo wangu wa kuelewa sana biashara, na nimekuwa nikipata maono mengi na makubwa tofauti sana, na namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiko, na namshukuru kwa kumaliza mwaka wa kwanza nikapata GPA ya 4, na nilikuwa ni kitu ambacho sikuweza kukitegemea, especially kwa kozi ambayo ilikuwa ni mpya na ni ngumu kwangu. Lakini cha mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya maturity spiritually na physically. Nimemwona sana Mungu akinisaidia kumature spiritually, ukomavu ya.
Ukomavu, ukomavu.
Namshukuru Mungu sana katika ukomavu wa huduma, nimeendelea kukua sana kihuduma, nimeendelea kuona vitu vingi sana. Ameendelea kunisaidia katika vitu ambavyo tulizungumzishwa katika New Conference ya mwaka juzi. Mungu ameendelea sana kukuza huduma zangu. Namshukuru sana kwa ajili ya kumshukuru sana kwa ajili ya ukomavu physically. Mungu ameendelea sana Mungu amenisaidia sana kudevelop na kuweza kuhandle vitu tofauti.
Kimwili.
Kwa hiyo hiyo pia ni kitu kingine cha kumshukuru Mungu. Lakini pia mwezi uliopita Mungu amenisaidia nimefika miaka 21. Ni jambo la kumshukuru Mungu sababu kuna watu wengine nimesoma nao hawajaweza kufika huu mwaka ambao wamefika, na hata waliofika wameharibika sana, ni tofauti na mimi nilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Amen.
Amen. Asante. Yeah.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Sogee mbele.
Haleluya. Namshukuru Mungu sana kipekee sana, na kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2024 kwa vile ambavyo amekuwa mwaminifu katika maisha yangu, lakini katika familia yangu. Hakuna kitu ambacho nimekuwa nikimwomba Mungu kwamba nisiondoshwe katika nyumba yake, na amekuwa mwaminifu kuhakikisha nisiondoshwe katika nyumba yake.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu sana vile ambavyo amempiga na mume wangu na kumtunza. Tumepita katika vitu vingi sana katika huu mwaka, sina sababu kuvimention na kuvitaja, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana, akiachilia hekima na busara ya kuachilia majibu katika vile ambavyo tunapitia. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto wa ajabu wazuri ambao Mungu amenibariki. Hawajawahi kutupa stress hata wakati mmoja.
Yeah.
Wamefanyika baraka sana, yani wamekuwa marafiki, wamekuwa wa ajabu, lakini wanafanya vizuri katika shule, wana afya njema. Lakini namshukuru Mungu vile ambavyo amewapa fursa ya kumtumikia Mungu. Wazazi wengi sana wanatamani watoto wao wangetumika. Mimi kila mara nikiona wanamtumikia Mungu najisikia vizuri kwa vile ambavyo Mungu amewapa fursa ya kumtumikia. Lakini namshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo amekuwa akihusika na vitu hata vidogo sana katika maisha yetu, vidogo mno, lakini bado amevifanya na mkono wake umekuwa ukitenda katika maisha yetu. Nikisema nielezee na nitaje kimoja kimoja, ni vitu vingi mno ambavyo Mungu amenishangaza mno, ambapo aliachilia njia ambapo palikuwa inaonekana kama vile hakuna njia, aliachilia majibu ambapo palipoonekana kama vile hakuna majibu. Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu katika mwaka huu. Tunamshukuru Mungu sana. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa. Imefanyika familia Mmefanyika marafiki wa ajabu na ndugu zetu wa karibu sana. Hasa tulipopata changamoto ya msiba, mlitukimbilia, mlitupa company ya kutosha, mlisimama pamoja na sisi, lakini kuna watu wamekuwa wakituombea sana. Kuna watu Mungu amewapa mzigo wa kutuombea mpaka unaogopa yani kwamba Mungu ni nini. Niseme tu kwamba nawashukuru sana kanisa zima kwa vile ambavyo mmefanyika baraka katika maisha yetu. Vile ambavyo mmekuwa mkibariki maisha yetu. Mmetulisha, mmefanya vitu vingi. Kuna watu wanajazaga magari yetu mafuta tu, anakuambia nenda Shell kaeke full tanki. Sio kwamba ana kila kitu, mwingine hata hana vile, lakini unajua ni kwa sababu ya pendo la Kristo katika maisha yetu. Kuna watu wamekuwa wakihusika kutulisha tu, wanatulisha na kutuletea vyakula nyumbani. Kuna watu wanahusika kututoaga outing tu, yani outing za maana. Yani ukiona Serengeti tunatuma status sio hela yetu. Kuna watu yani Victor, kuna watu tu yani anakuambia twendeni mkale, yani mkale tu. Kuna watu wanatoa tu, nendeni sehemu mkapumzike bili kwangu. Vyote sichukuliwi kwa wepesi. Kuna watu wanakuja tu akitabasamu tu, wakati mwingine tumekata tamaa. Ukitabasamu tu unasikia furaha. Ana mo. Mungu akubariki sana. Sara, Mungu akubariki sana Sara. Sikuzani, Mungu akubariki sana. Kuna watu sio nikwambieje. Yaani hakupi kitu kama matilio, lakini kuna namna you guys, Mungu awabariki mno. Mmefanyika baraka sana kwetu. Hamwezi kujua, lakini mmetupa sababu ya kuendelea mbele. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa. Kwa watu wengine najiuliza hivi, kama ingewezekana kanisa ingekuwaje? Ni maisha yetu ingekuwaje nje ya kanisa? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana Doje na wengine wote, wanaume, wanawake, vijana, watu wote.
Vijana.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwaka umekuwa mwaka ambao tumeshikiliwa na Mungu. Niseme ukweli.
Yeah.
Katika kila eneo, katika familia, katika taasisi zetu, katika familia haijawa rahisi, lakini Mungu ametushikilia. Moyo wangu umejaa shukrani nyingi sana kumshukuru Mungu, nami nimesema hapa kumsema asante kwa Kristo kwa kile ambacho ameendelea kufanya katika maisha yetu.
Yeah. Amen.
Amen.
Yeah, asante. Na mimi nishukuru kwa niaba ya familia, alafu nitashukuru baadaye kwa niaba ya kanisa. Niseme namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo mengi sana ambayo Mungu ametupitisha kwa mwaka huu. Mwaka wa 2024 haujawa mwaka mwepesi kwangu. Watu mara zote wameniona ninacheka, nina furaha kwa sababu ndio kitu ambacho Mungu amejaza katika maisha yangu. Lakini ungepata nafasi ya kuwa katika viatu ambavyo na mahali ninapita, sikuwa na sababu ya kucheka, sikuwa na sababu ya kufurahi, kwa sababu kuna nyakati zilikuwa zinapita ambazo unakuta hujui utatokaje pale ulipo. Lakini kati ya vitu ambavyo Mungu amehakikisha sana, sijawahi kushindwa kulala hata siku moja. Sijawahi kushindwa kula hata siku moja. Nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amenivusha sana, kuanzia kama mama alivyosema kwenye taasisi zetu. Hakuna wakati nimepita mgumu sana kwenye taasisi zetu, Fountain Radio na Spring Institute, na lakini mwishoni, labda nitakuja kuzungumza baadaye nitakaposema kwa habari ya kanisa. Hapa mwishoni nikapata pia changamoto nyingine kubwa sana za kihuduma katika kanisa la MTBC. Zote hizi Mungu alinipa utulivu wa kukaa, na hata kuna wakati mke wangu na familia walikuwa sasa unafanyaje? Nikamwambia sina, mimi sijui nitakachofanya, ila hizi ni taasisi za Mungu na ni vitu vya kimungu. Ye Mungu anajua kitu ambacho anaweza akafanya. Nashukuru sana sana sana, amenipa uhai, sijaumwa, sijawa na magonjwa yoyote yale. Katika mwaka mzima huu wa 2024 nimekosa ibada ya Jumapili moja tu, ambayo ilikuwa ni Jumapili ya siku ile nimerudi kutoka msibani. Ndio Jumapili pekee ambayo nimeikosa kwa mwaka huu, ambayo sikuabudu. Lakini Jumapili nyingine zote nimekuwa ibadani. Namshukuru Mungu sana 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 sana. Pamoja na yote niliyopitia, hakuna wakati nimeng'ang'ana kutafuta ujumbe wa kuja kuwahudumia. Wakati mwingine niko kwenye gari nikiwa katikati ya hiyo dhoruba, alafu ghafla neno linadondoka ndani ya moyo wangu. Mungu anakuambia hili ndio unasema na watoto wako, watoto wake Jumapili. Na mimi Jumapili ninachokuja hapa ninafungua kinywa tu, na nyote ni mashahidi ya kwamba hakuna wakati mmeniona mwaka huu hata ninahubiri kwa kung'ang'ana. Hakuna. Hakuna somo nimefundisha mwaka huu ambalo nimelimaliza. Yote yalikuwa napata mafunuo tena na tena. Naamua tu kuliweka ukomo kwa sababu Bwana Amekuwa mwaminifu sana kwangu. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana. Familia yetu tumekula. Asante kwa wote ambao Mungu amewatumia kutulisha, mama alivyosema kutunywesha, hata kutuvarisha. Sana. Mungu, nimenunuliwa nguo. Hizi zote unazoziona nimevaa ni nguo tu nimebarikiwa na washirika, nimebarikiwa na watu. Wakati mwingine mtu akiona anasema kwa mfano hapo nyuma, hatulipwi mishahara, anavaa tu, anakula tu. Mimi hizi ni baraka. Yani hata hii nguo fundi wangu anayenishonea Dar es Salaam, hizi nguo zangu zinashonaga Dar es Salaam. Fundi wangu anayenishonea Dar es Salaam akajiuliza mwaka huu anibariki na zawadi gani? Akanibariki na hii nguo. Yaani vyote nilivyo navyo hapa ni baraka. Labda kitu pekee ambacho najua nilitumia hela yangu kununua ni hii pete tu. Kati ya vyote nilivyo navyo hapa. Hii. Vingine vyote unavyoviona nimevivaa hapa, kuanzia pete hii mpaka viatu, vyote hivi ni baraka ambazo mimi nimebarikiwa na watu. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana. Sijatamani chochote kwa mwaka huu na nikakikosa. Nasema chochote, hakuna chochote nilitamani kufanya mwaka huu wa 2024 ambacho sijakifanya. Hakuna. Labda nitakuja kusema baadaye kihuduma tu, nilitamani kufungua makanisa mwaka huu lakini nikakosa wachungaji wa kutuma. Lakini si kwamba hatukuwa na uwezo wala nini, hawapo watu wa kutuma. Na mimi napambana na Mungu, nimwambie Mungu nipe watu wa kutuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwangu kifamilia hakuna chochote nimetamani kufanya mwaka huu na tumekosa. Mungu awabariki sana. Lakini kipekee sana this beautiful family ya kwangu, my beautiful wife, mpenzi wangu wa ajabu sana. Huyu dada ni power tank. Katika mwili wa binadamu kuna kiungo kimoja cha ajabu sana kinaitwa mitochondria. Hiki kinatengeneza nguvu yote unayoiona katika mwili. Yaani kinakuwa kinatengeneza nguvu yote unayoiona. Huyu dada ndivyo alivyo kwetu kwenye familia, lakini pia kwenye kanisa. Mara nyingi sana nimemuuliza ushauri wa nini nifanye katikati ya dhoruba ninazozipitia. Wakati mwingine nataka kuchukua maamuzi magumu sana, alafu ananiambia hebu tulia kidogo. Hebu kidogo, ananiwekea speed governor. Unajua mimi ni mtu wa kasi, huwaga si wakati mwingine ni ngumu sana. Unajua jana ndio akaniambia, jana ni leo saa 8 usiku wakati tunaongea. Leo maana jana leo tumekaa mpaka saa 8 usiku tunaongea tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Wakati tunaongea akasema, wewe ni mwanamume mgumu sana kuishi nawe. Sababu ni mwanamume ambaye unaishi kwa imani. Na mtu anayechagua kuishi na wewe lazima ajipange na kuchagua kuishi kwa imani, vinginevyo atadondoka katikati. Na kwa kweli hivyo ndivyo nilivyo. Kwangu hakunaga kitu eti hakiwezekani. Hakuna kitu eti hakiwezekani. Mimi naamini yote yanawezekana kwake, amini. Lakini huyu mwanamke amekuwa nguvu kubwa sana ya ajabu. Huyu mwanamume wa ajabu sana. Watu wananiulizaga yule mtoto wako Bonge yuko wapi? Wanatuambiaga tulimtoa mtoto wetu Bonge kafara. Wanatuambiaga tulimtoa mtoto wetu Bonge kafara. Ila yule mtoto wetu Bonge huyu hapa ndio anaitwa nani? Mungu ndio kamchonga hivi. Huu mwili alionao ndio nilikuwa nao mimi nilipokuwa sekondari. Kwa hiyo he is coming, anakuja hapa. Hallelujah. Huyu dada wa familia anatupa furaha. Destiny akikosekana nyumbani, nyumba inakuwa mbaya sana. Huyu dada huyu. Haya tu, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Hawa dada wangu hawa. Yaani kila wakati nikiwaangalia wanahudumu hapa I feel proud. Naanza kusema kumbe na mimi nilizaa, eh? Ya, na hicho ndicho kitu pekee ambacho namsifia Mungu kwa kweli. Kumbe na mimi nilizaa. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia yangu na watoto wangu. Lakini kipekee sana kwa ajili ya kanisa, Pastor Dennis amekuwa msaada mkubwa sana pamoja na mke wake Nice. I really appreciate sana kwa vile ambavyo mmekuwa watu wa thamani sana. Church Council imekuwa ya baraka sana katika maisha yetu. Mungu awabariki sana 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 kwa vile ambavyo mmekuwa thamani, lakini kipekee sana washirika wa kanisa la MTBC. Mungu awabariki. Kipekee sana nataka nimshukuru Pastor Panja, naona ametoka na mke wake ya yule kule. Asante sana Pastor. Pastor na mke wake, hawa watoto hawa watoto. Unajua kuna wakati Mungu anakuleteaga watu ambao ukuwa umewaomba. Yenyewe mnaweza.
Kuna wakati Mungu anakuleteaga watu ambao ukuwa umewaomba na anaamua tu kuwaleta na wanakuwa faraja kubwa sana. Huyu baba ni mtu mkubwa sana kwenye nafasi na cheo anachokifanya, lakini alipokuja aliamua kuwa mwana, na si mwana ambaye anatafuta advantage yoyote katika maisha yangu. Hakuna, yani nikiangalia yeye ndio ana spend anatoa zaidi kuliko hata mimi ninachokitoa kwake. Nashukuru sana kwa ajili yake. Mungu akubariki sana pamoja na mke wake. Nimefurahi sana kwa habari ya mke wako na vile ambavyo mko kama familia, na najua faraja nikukaribishe, najua mambo yako yanakaa vizuri kuja Moshi sasa. Mungu akubariki sana. Ninafurahi sana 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 kwa ajili yako. Lakini napenda nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtoto wangu mwingine Daniel Nchele. Amekuwa sana sana. Yaani huyu mtoto kuna wakati unakuta hatuna chakula nyumbani, alafu sijui roho anavyomsemeshaga tu, anaenda dukani nani supermarket, ananunua vitu vyote ambavyo tumeishiwa pale nyumbani, alafu unashangaa tu anagonga mlango hapo, amekuletea vitu vyote unavyovihitaji. Mungu akubariki sana. Yule Mr. Kisanga pia, Wilson Kisanga na mke wake, hao wananywesha maziwa kila siku na kunywa maziwa. Nashukuru sana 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 kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana. Lakini bila nani kipekee sana binti yangu Rita, tafadhali. Rita sijui yupo. Rita yule pale, yule binti yangu yule. Yule binti yule ndio anahakikisha ninakula vizuri nyumbani na familia yangu. Huyu binti pamoja na Erika yuko wapi? Hawa watoto wawili hawa wanaingia mahali ambapo ninyi nyote hamwezi kuingia. Hivi mnanielewa? Hawa nawathamini sana na waheshimu sana. Wanajituma, wanafanya kazi za tofauti sana. Pamoja na Eric. Eric yuko wapi tafadhali? Yule kijana Eric yuko wapi? Eric Julian. Hawa ni vijana wangu wako pale nyumbani, wanahakikisha hawa wanaingia maeneo ambayo ninyi wengi wenu hapa hamuingii kabisa. Hapo hapo wanapoingia ninyi hamuingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Jamani, nina maneno mengi na sijui hata niseme hivi, lakini naomba kila mmoja ajue tu kwamba nimemshukuru. Hamjawa headache kwangu, hamjanipa stress, hamjanipa shida. Nashukuru sana wa mama, nashukuru wa baba, nashukuru vijana. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini kipekee sana niwashukuru wachungaji wa MTBC. Mungu awabariki sana kwa vile ambavyo mmefanya kazi pamoja nami kwa mwaka huu. Katibu Dr. Telesia, mtunza hazina wetu Emmanuel Komba, Mungu ambariki sana. Lakini na wachungaji wengine, Pastor Mariam mwanasheria wetu, Mungu awabariki sana. Wamekuwa waaminifu sana pamoja na wachungaji wengine wa makanisa mengine. Wameendelea kuwa watoto waaminifu kusimama pamoja nami katika kazi hii ambayo tunaifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwamba niko tayari kuwatumikia tena kwa mwaka unaokuja. Yoshua wakati anamilikishwa nchi yake ya urithi alikuwa na miaka 80, akamwambia Musa, akawaambia wale watu, nimilikisheni sasa kwa sababu nguvu zangu za sasa nina nguvu zaidi kuliko ya miaka 20 niliyokuwa nayo. Na mimi ndivyo ninavyojisikia. Najisikia very strong zaidi kwa mwaka unaokuja kuliko miaka iliyopita. 2025 mwaka wa kazi, na kuna neno Mungu amenipatia la ajabu sana. Tunaenda kuchapa kazi ambayo hujawahi iona. Haleluya. Kwa hiyo jiandae, jipange, na niko tayari kuwatumikia. Najua kuna wachache waliniumiza moyo, lakini nimewasamehe. Mungu awabariki sana. Ninyi ni watoto wangu. Mtoto akikunyea mkono ukati mkono unasafisha, alafu unambeba tena kwa mkono ule ule ambao alifanyaje? Alikunani. Kwa hiyo Mungu awasaidie. Ninawapenda sana, niko pamoja nanyi na nitatembea nanyi katika mwaka huu unaokuja. Mungu awabariki sana. Amina. Nyote nimewashukuru, si ndio? Unisamee kama sijataja jina lako. Kanisa lenye watu karibia 1000 ni ngumu kumtaja kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba niwalete wafuatao kwa dakika chache chache tu ili waweze kumshukuru Mungu pia. Naomba nimlete Lucy tafadhali, Lucy wa TPC tafadhali. Alafu nyuma yake atakuwa anafuata Mwalimu Telesia tafadhali. Mwalimu Telesia, alafu baada ya huyo atakuwa anafuata Anamo. Anamo. Jamani, nilisema wanaotaka kushukuru wanitumie message. Kwa hiyo nitaenda kwa utaratibu wa message zilizokuja kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ukija tafadhali jina Na Mungu amefanya nini kwako? Haleluya. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Lucy Joseph Vungwa. Namshukuru Mungu alifanya katika maisha yangu. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 5 I think, ilikuwa ni semina ya Pastor Kaganga. Nikawa nimekuja hapa, tuko nyumbani kama tumekosa amani, nikamshirikisha mama, mama akasema mwanangu Mungu atafanya. Mungu alichonifanyia.
Ndio.
Nilikuja hapa nikamuomba Mungu, ninaomba 1 2 3, mamangu harudi tena kazini, aendelee, alikuwa stafishwa kwa mwaka huu na miaka yake ilikuwa bado.
Ndio.
Mungu ni mwema, ni mwaminifu, alinyanyua watu kutoka kaskazini na mashariki na Mungu akafanya. Mungu bado anaendelea kazini.
Amen. Amen.
Shukuru Mungu, nilitoka kwenye annual conference, Mungu alinitendea mambo makubwa sana. Lakini nirudi nyumbani Mungu akapata changamoto. Alikuwa tu ametoka kazini, then alipokuwa ametoka kazini akawa amepitia tu mahali kuna miti, akawa amekota matunda, akatemua mate. Ghafla machoni, yale mate yalikuwa ni ya nyoka.
Ponye.
Mungu akamponya. Namshukuru Mungu kwa kile alichokifanya katika maisha yangu. Namshukuru pia kwa ajili ya mama Pastor Elizabeth Mtalitinya. Mama amekuwa mwema kwangu sana sana, nampenda na itabakia hivyo.
Amina.
Namshukuru Mungu sana mama, nakupenda hata mbingu inajua. Namshukuru sana kwa vile alivyofanya katika maisha yangu. Kweli really I tell you, nilipitia wakati mgumu, mama alinibeba, alinishika mkono, alinikumbatia kama firstborn wake. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya baba.
Firstborn wangu, yeah.
Ehe. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya baba. Namshukuru Mungu kweli na kibali katika marafiki zangu sana.
Aya, Rusi, muda wako umeisha.
Na Mungu amefanya katika maisha yangu. Amina baba, asante.
Asante, jamani mnisamee na kitaka kuna watu wengi nina list ndefu, si ndio eh? Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Anna Mo.
Ndio.
Nimesimama mbele yenu na mbele za Mungu kumshukuru kwa matendo makuu ambayo amekuwa akiyatenda katika maisha yangu na hata katika familia yangu. Namshukuru Mungu kwa habari ya kazi ambayo Mungu amenipa.
Amen.
Namshukuru kwamba amekuwa akinipa kibali pale kazini, japo ibilisi amekuwa akiinuka, akiinua watu kwa ajili ya kutaka kuniangusha, ila namshukuru Mungu kwamba aliweza kunitetea. Wale ambao walikuwa wakisimama kwamba waniangushe, badala yake walikuwa wakihamishwa pale kituoni.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana.
Amen.
La pili, namshukuru Mungu kwamba nimekuwa nikimwomba Mungu anisaidie katika utoaji wangu wa sadaka. Yani niongezeke, nisibaki pale. Namshukuru Mungu kwamba ameweza kuniongeza kiwango nilichokuwa nacho mwaka jana sio ambacho nilichokuwepo nacho mwaka huu.
Amen.
Ninamwomba Mungu aendelee kunisaidia hata katika mwaka ujao niweze kupanda zaidi.
Amen.
Kwa sababu kiuhalisia ninampenda Mungu sana. Cha mwisho.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu. Mungu alinipa watoto wawili, wa kike na wa kiume. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yao. Anawatunza, anawainua, amewaongoza kwenye masomo yao, walimaliza salama. Mdogo yuko chuoni sasa, anaendelea kule Bagamoyo, na mkubwa wa kike yupo kazini.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyafanya. Ninaomba aendelee kuwa na mimi pamoja na familia yangu kwa mwaka ujao na siku zote ambazo ametuweka hapa duniani. Amina.
Amina. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana.
Naomba watoto wangu waongee kidogo kwanza.
Sawa. El Shaddai na Adonai.
God is good and all the time.
All the time. Good.
I thank God for his protection since January until December. I know it was not easy. Some of the peoples want to reach where we reached, but others they have dead and others they are in bad conditions. Second one is I thank God God helped me in my studies. I know from January it was first it was the trial, which all the trials to be punished. The others, the teachers, they teach but you don't understand. But God helped me. Third one, I thank God for my family, especially my mother. God protected my mother. I know that the one who loses his or her parent is working in difficult, and I thank God for my young brother.
Amen.
Now I am in I am an evening from Tumtarajiwa na Najua Mungu atanisaidia kama alivyonisaidia na niko tayari kwa ajili ya Mungu kunisaidia mwaka ujao.
Amen. Asante sana. Yaani hayo aliyokuwa anazungumza kwa Kiingereza ndio haya ameyatafsiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elshadai Fred.
Yes, El Shaddai.
Mungu amenisaidia kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Amenisaidia kwenye masomo yangu na amenisaidia napanda na sitashuka.
Amina. Anapanda na hatashuka. Asante sana El Shaddai.
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya uhai.
Yeah.
Mimi pamoja na watoto wangu. Mungu ametusaidia. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mambo mengi ambayo yalikuwepo tangu Januari mpaka hapa nilipo. Ni neema ya Mungu kwamba tunaishi na tuna uzima, na ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya madhabahu hii ya MTBC. Mungu ni mwema, madhabahu hii inaishi. Mimi binafsi nilifika mahali nilikuwa kama nakosa nikaabudu wapi.
Yeah.
Lakini Mungu ni mwema, nilifika hapa nimemwona Mungu. Mungu ambariki mchungaji, Mungu akubariki.
Yeah.
Na mama, madhabahu hii inaishi.
Yeah.
Na Mungu azidi kuwapa mafunuo kwa ajili yetu sisi ili tuweze kusonga mbele.
Amen.
Na muamini Mungu kwa ajili ya mwaka ujao ambao ninaamini nitakuwa mzima pamoja na watoto wangu.
Amen.
Na nina mambo ambayo Mungu atanipa na nitayafurahia. Asante.
Amen, amen. Asante. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tu niende kwa ufupi.
Ndio.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana kwa kanisa hili zuri la MTBC. Lakini pia namshukuru baba, mama kwa kuwa mmekuwa viongozi wangu wazuri, lakini pia mlinipokea katika mkoa wa Kilimanjaro na katika kipindi cha miaka mitatu niliyokaa hapa. Leo ndio Christmas ya kwanza ninasherehekea, tuseme Christmas ya kwanza mwaka huu nimesherehekea hapa, na mwaka huu, mwisho wa mwaka huu kumaliza mwaka nitakuwa pamoja na familia yangu hapa. Huyu ni mke wangu.
Amen.
Mke wangu mpenzi.
Yes.
Faraja. Lakini pia mtoto wetu wa kwanza huyu hapa.
Yeah.
Anaitwa Faith.
Yes.
Huyu hapa. Amefanya mtihani wake vizuri mwaka huu na amemaliza akiwa mzima. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Na yuko mwimbaji hapa Nimkabidhi Pastor Dennis apambane hapa, akisha anaweka mambo yanakaa sawa ili wafikie viwango vya familia ya baba.
Glad.
Bwana Yesu asifiwe jamani. Hebu sema familia ya baba. Anaitwa Gladness na mtoto wetu wa tatu yuko hapa, mchungaji Michael. Chukua mic. Kashtuki. Kwa hiyo huyu ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niongee kidogo. Najua ni kwa nini huyu mtoto anaishi maisha ya madhabahuni hivi, kwa sababu mama yake aliomba akasema, Mungu ukinisaidia nikapata mtoto wa kiume nitamtoa, atakuwa mtumishi wako katika madhabahu yako.
Yeah.
Na siku akiwa anapewa jina lake tulifanya kabisa ibada ya shukrani, lakini pia nilimfanyia ordination ya kumbariki kama mtumishi wa Bwana. Nimpaka kabisa mafuta. Kwa hiyo huyu ni mtumishi wa Bwana. Siwezi kushangaa kama yeye hatafanya kazi yoyote, atafanya hii tu. Litakuwa ni kwa sababu ndivyo walivyokubaliana mama yake na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo ni wa madhabahuni. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia ya watoto watatu.
Yeah.
Na Mungu amenipa nafasi ya kuishi nao kwa amani na kwa furaha kabisa. Lakini pia tumekuwa na wakati mgumu sana katika kipindi cha miaka mitatu kwa sababu nilikuwa peke yangu, yeye alikuwa ambaye tulikuwa tunakuja anaondoka tunaachana. Lakini sasa hivi naiona neema imefunguka, hivi walivyokuja watakuwepo muda wote Kilimanjaro. Na kama mama yake atatoka kidogo, atatoka kwa ajili ya kwenda kujipanga, lakini walivyokuja ndivyo walivyokuja katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Namshukuru Mungu sana Baba kwa ajili yako. Umekuwa ukinitia moyo sana, ukiniinspire kwamba nikae na familia yangu na kuniombea. Lakini uliomba mwezi wa 9. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Wa 7. Ukasema ifikapo mwezi wa 9 swala la uhamisho liwe limekwisha kufanya nini?
Limekwisha kufahamika. Na ndivyo Mungu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Lakini jambo lingine ambalo nimesema naenda haraka haraka, jambo lingine namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naomba nipate sehemu ya kujenga na Mungu amenipa kiwanja katika mji wa Moshi. Nilikuwa siwaelewi Wachaga kwamba hivi kweli mnaniona hivi mnaninyima kiwanja, lakini Mungu awabariki sana, amenipa sehemu ya kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niseme kidogo kwa ushuhuda wa kiwanja hiki kwa sehemu tu. Baba, nakumbuka nilimshirikisha maono haya ya kuwa na kiwanja na nikampeleka eneo hilo. Haikuwa rahisi. Hata mama aliyeniuzia anafahamu, alikuwa anahitaji bado apate muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulienda na baba. Baba akasema ninaomba, na akaomba mbele yake. Yule mama akawa anamsikia, akasema mama, nimetamka hapa ni pa kwetu, tumepachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wiki kama tatu zilizopita akaconfirm akasema, mwanangu, sasa mimi nafikiri kiwanja ni cha kwako. Yule baba Mtalitinya yule aliomba, akashika udongo hapa. Akashika udongo hapa. Mimi nawaona tu. Kwa hiyo anyway, nafikiri Mungu amekupa tu ni zawadi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sio kitu chepesi kwa kweli. Mungu anakuletea watu.
Yeah.
Na ile familia baba, wewe mwenyewe ni shahidi. Mimi nawashukuru sana wale walioniuzia kile kiwanja. Kwa sababu imekuwa familia ya upendo kwangu, wameipenda familia yangu na wameipenda pia huduma tunaoifanya mimi na baba yangu hapa MTBC, na ndio maana Mungu amewabariki, wametupa nafasi hiyo. Sio mbali kutokea hapa. Nadhani hapazidi hata kilomita 1 kutokea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtapaona with time Mungu atakavyokuwa atatujalia. Kwa hilo ni jambo ambalo kubwa sana baba, namshukuru Mungu pia kwa ajili ya hilo. Lakini pia nashukuru kwa mafundisho unayonifundisha. Jamani, huyu baba amekuwa mentor sana kwangu. Yaani amenifundisha mafundisho mengi makubwa, lakini kuna wakati fulani mama anavyozungumza sema ni mtu wa imani, huwa anajaribu kuimagine hivi nikichukua hicho kichwa chako nikakaa nacho hata masaa 5 hivi kweli nitaweza kusurvive? Kwa sababu yani kinabeba mambo makubwa ambayo hata mimi mwenyewe siwezi kuyabeba. Kwa Mungu awabariki sana.
Yeah.
Labda nimpe nafasi kidogo tu dakika hata 2 mama azungumze awasalimie. Karibu Faraja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zake. Kwanza amekuwa mwaminifu kwangu, amenipigania kwa kweli. Adui alinikusudia kunipiga stroke. Nilipata shida pressure kwenye ujauzito wa Michael. Hii miaka 4 nimetikisika, lakini namshukuru Mungu ameendelea kuniponya. Hasa mwaka huu ndo niliona hali inazidi kuwa mbaya. Huku upande wa kushoto kuna muda unakufa ganzi kabisa, ukaja mpaka mkono wa kulia. Hospitali nilishauri anza dawa, nikasema mimi dawa ya pressure sinywi. Na namshukuru Mungu mpaka leo nimesimama mbele, ile ganzi yote imeisha. Na sijanywa dawa ya pressure. Amina. Pia namshukuru Mungu aliyemtetea mume wangu katika kipindi cha miaka 3. Mpaka kuna mtumishi wa Mungu mmoja akanitania akasema, wewe mume wako ameenda Moshi huko peke yake. Sijui akimaliza miaka 3 ujue huyo ana Mungu. Mimi nikasema ataishi. Amina. Maana anajua kile anachokiamini. Namshukuru Mungu ameendelea kumshika mume wangu. Hatujapungukiwa kwa chochote. Mapenzi yake kwangu hayajapunguka kabisa. Nimeendelea kuona upendo wake. Hata leo hii Mungu ametoa kibali tena cha kuhamia mahali hapa. Kwa hilo ninamtukuza Mungu. Amina. Pia namshukuru Mungu ameendelea kuwalinda watoto wangu, amewapigania kwa kweli hawajanisumbua. Mungu ameendelea kuwapigania, ameendelea kuwatetea. Mashuleni wanafanya vizuri na naamini Mungu ataendelea kuwalinda zaidi na zaidi. Pia Mungu alibariki kanisa. Na washukuru baba na mama kwa malezi yenu, maana pasipo nyie huyo hapa sijui ningemkutaje. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu, umefanyika kuwa walezi wazuri kwake. Ameongezeka, namuona mume wangu ameongezeka, sio vile alivyoondoka. Ndio alikuwa, lakini zaidi amepanda zaidi. Kwa hilo ninamtukuza Bwana kwa ajili yenu yote, nawapenda.
Amina. Karibuni sana. Mungu awabariki sana.
Wasalimie tu, wasikie sauti yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, nawapenda.
Amina. Gladi, tusalimu tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki na wapenda.
Amina.
Nashukuru kwa kumtunza baba yangu. Amekuwa baba mzuri kwetu.
Amina. Amina. Asante. Asante sana.
Jamani, Mungu awabariki sana.
Amina.
Na unaona sijawasumbua mabinti kusema I love you nini kwenye message. Alishaniteka kabisa. Mungu awabariki sana. Asante baba.
Asante. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewamisi. Asante. Namshukuru Mungu sana kwa uaminifu wake maishani mwangu ambavyo amenipa uzao kwa wepesi tena, amenipatia baby Natalia.
Natalia.
Natalia baby. Kama kawaida siku ambazo zilivyokuwa zimetimia, nikaona tu mambo tayari, nikampigia simu mama fasta fasta, wakaja na baba, familia nzima wakabebana. Tukafika pale, baba akaniombea, tukaenda na familia yangu, timu yangu kubwa, Debora, Uncle Goody, mbarikiwe sana na Dorcas. Hawa watu ni wajabu sana, wamekuwa na mimi tangia mwanzo, kabla uchungu haujaja mpaka uchungu umekuja umechanganya, na tulikuwa tunazungumza tu pale hospitali mpaka saa 9. Na Mungu ni mwajabu, kuanzia saa 4 hivi mpaka saa 9 kama tulivyozungumza, ikawa hivyo, mtoto akazaliwa. Hawa ni wanamke na ngai wanasema.
Yeah.
Mungu awabariki sana kwa kampani yenu, lakini kwa upendo wenu familia, asante sana baba. Mungu ameweka kwa ajili yetu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa mwanamume wa ajabu ambaye amenipatia. Amekuwa wa ajabu kwa kweli. Ambapo amesimama na mimi kuanzia ujauzito mpaka najifungua. Nilisema nitampa zawadi na nimempa zawadi kwa kile ambacho anakifanya. Ni mwanamume. Sijui nisemeje, nakupenda mume wangu.
Amina. Wow.
Namshukuru Mungu pia kwa mtoto wangu Divine, amekuwa mlezi mzuri sana kwa mdogo wake, hataki aguswe, hataki aumie. Yuko hapo kwa ajili ya familia. Pia Daniela kila saa yuko hapo. Aisee, Mungu amenipa watoto wazuri wana upendo.
Amen.
Namshukuru Mungu sana, ameendelea kuwakuza, wanasoma vizuri, wanafanya vizuri darasani. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Amina. Pray God.
Amen. Bwana asifiwe. Naomba unisaidie. Amen. Nashukuru Baba.
Yeah.
Ya, tumekuja kumshukuru Mungu lakini pia kumweka mtoto wako.
Yeah.
Ya, na mimi binafsi mwaka huu wakati unaanza nilikuwa nimeandika maombi yangu 6.
Ndio.
Kwenye hii madhabahu nilimuomba Mungu. Kitu cha kwanza nilimuomba Mungu mwaka huu anisaidie niweze kuongoza sala ya toba watu 100.
Ndio.
Alikuwa maombi yangu la kwanza. Ombi la pili nilikuwa ninamuomba Mungu kuna kiwango cha kiroho ambacho nilikuwa natamani kukifikia. Ilikuwa ombi langu la pili. Lakini ombi la tatu nilikuwa nimemuomba Mungu kiwanja.
Ndio.
Anipe kiwanja kwenye mji wa Moshi. Ombi la nne nilikuwa nimemuomba Mungu mtoto.
Ndio.
Atubariki na mtoto. Ombi la tano nilikuwa nimeomba mahusiano yangu na baba yangu wa kiroho Bishop Dickson Mtalitinya. Kuna namna nilikuwa nayataka yakae, kwa hiyo nilikuwa nimeweka ombi la tano. Lakini ombi la sita nilikuwa namuomba Mungu anisaidie niweze kuendana na kitu ambacho anataka nifanye kwenye maisha yangu. Sasa namshukuru Mungu, ombi la kwanza sikuweza kupata watu 100.
Ndio. Ndio.
Nimeweza kupata watu 18 tu.
Wow.
Watu ambao nimeongoza sala ya toba mwenyewe, sio wale ambao nimeenda na kikundi cha watu tukafanya huduma, hapana. Na nimejifunza kweli changamoto na nini na nini, nimejifunza ambacho kimenizuia. Kwenye kiwango cha kiroho ambacho nilikuwa nimemwomba Mungu nimeweza kukaribia kidogo, sijafika vizuri. Kiwanja nilikuwa nimemwomba Mungu kiwanja Moshi sijapata bado. Ombi la nne nilikuwa nimeomba Mungu mtoto, kweli amenipa.
Yeah.
Kweli amenipa. Kweli amenipa. Lakini mahusiano yangu na babangu wa kiroho vile nilikuwa nataka na nilivyomuomba Mungu ndio hivyo hivyo imekuwa.
Yeah.
Ndio hivyo hivyo imekuwa. Na ombi la mwisho kwamba Mungu anisaidie niweze kuendana na wito alioniitia, kweli nimeona anatengeneza, anafaa, anaondoa watu, analeta wengine wapya kwenye maisha yangu. Nimeona Mungu akifanya.
Amina, amina. Mungu awabariki sana. Tumweke Natalia sasa wakfu tafadhali. Haleluya. Nyosha mkono wako. Haleluya. Natalia, hujaamka tu. Wewe kwenye muziki ndio unalala. Haya. Ya Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya dada huyu Rehema pamoja na mume wake Pray God, ambao wewe uliwajua hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, na ulikusudia siku moja waunganishwe kama mume na mke, na umewabariki kwa zawadi ya mtoto. Mikononi mwangu nimeshika zawadi hii ya mtoto ambayo waliiomba mwanzoni mwa mwaka huu na umewapa. Nami sasa nasimama kumbariki mtoto Natalia Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kubariki na maisha marefu katika jina la Yesu Kristo, na kubariki na milango iliyo wazi mbele yako. Ninakutenga mbali na kila magonjwa na uharibifu, nakutenga mbali na kila roho na mapepo yanayomwagwa katika ulimwengu huu, na kutamkia kwamba utakuwa mbali na kuonewa katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu aliye hai utakuwa juu yako. Umelindwa wewe, umetunzwa. Ninaombea wazazi wako fedha, mali na utajiri, lakini zaidi sana hekima na maarifa ya kukulea katika njia uipasayo kuijua, ambayo hutaiacha siku zote za maisha yako. Nimekubariki katika jina la Yesu Kristo. Wewe umekuja kama baraka katika ulimwengu huu, utakuwa majibu katika ulimwengu huu, utatenda mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Mahali waliposhindwa kufanya wazazi wako, wewe utafanya na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu awabariki sana, mwende mkafanikiwe. Amina.
Kwa majina naitwa Faraja Nesfori Kinabo. Napenda kumshukuru Mungu kwa uhai wangu, kwa pumzi alionipa. Kwanzia nimejiunga na kanisa hili nafikiri ni 2022. Mpaka sasa sijawahi umwa, sijaenda hospitali wala sijaipata ajali yoyote. Namshukuru Mungu kwa uhai wangu. Pia namshukuru Mungu kwa kuwalinda wazazi wangu, kuwatunza na kuwahifadhi wazazi wangu na ndugu zangu wote. Namshukuru Mungu kwa hayo tu.
Mungu akubariki sana. Bera Roy, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Bella Roy na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo nimepata nafasi ya kusimama mbele zenu watu wazuri wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa zuri ambalo amenibariki. Nimepata watumishi, wachungaji wazuri ambao wananifundisha mambo mazuri na ambayo ninaona yanafanya kazi kwenye maisha yangu. Kwa professional mimi ni mwalimu, nafundisha shule ya msingi. Hakuna raha kwa mwalimu kama kuona wanafunzi wake wanafaulu vizuri. Mimi nimeona Mungu akinifundishia watoto wangu. Aisee, Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Glory Ngoi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mambo matatu.
Yeah.
Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi na afya njema aliyoiachia kwenye maisha yangu. Jambo la pili, napenda kumshukuru Mungu kwa mwaka huu. Nilipokuwa katika mwaka wangu wa mwisho chuo, niliugua nikiwa nafanya field nikiwa Mawenzi, nilipata TB. Lakini namshukuru Mungu aliniponya na nimekuwa mzima. Jambo la tatu, namshukuru Mungu nimemaliza mwaka huu chuo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Stella Fidelis.
Yeah.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema kubwa ambayo amenijalia kuabudu kanisa la MTBC. Nilipofika hapa nilikuwa mambo yangu yalikuwa hayajawahi kufika mwisho. Kila ninalolifanya linaishia njiani. Nikapata nafasi ya kuzungumza na Mama Bishop, ndio siku ambapo maisha yangu yalibadilika kabisa.
Yeah.
Wakanipa nafasi ya kunisomesha, nimesoma miaka mitatu. Kwa miaka yote ambayo nimesoma nimekuwa best student na nimemaliza, nimepata kazi mara tu baada ya kumaliza mwezi wa 8, mwezi wa 9 nikaomba kazi nikapata pale Fountain Radio. Nafanya vipindi pale, lakini pia kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye masomo nimebaki kama mwalimu pale.
Yeah.
Kwa hiyo namtukuza Mungu sana. Mungu amenipa mume nikiwa kwenye kanisa hili. Mungu amenipa mume mzuri. Amekuwa mume bora sana. Mungu ametupa mtoto Eden, ni mtoto mzuri pia sana. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa yote ambayo amefanya.
Amen. Asante sana, makofi kwa Mungu wetu jamani. Jamani, Mungu si anafanya eh? Mungu si anatenda. Mungu awabariki sana sana sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuna mambo kadhaa ambayo Mungu alinisemesha wakati kipindi cha nyuma kidogo. Alinisemesha kwa habari ya kwenda nchi mbalimbali kuhubiri Injili. Na akanisisitiza kwa habari ya kutafuta passport. Nikatafuta passport nikaipata. Na mwaka huu nashukuru Mungu kwa sababu umekuwa ni mwaka ambao kwa mara ya kwanza kabisa nimepata mwaliko wa kwenda kuhubiri nchi nyingine. Yaani ndo mwanzo kabisa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu najua ndo mwanzo wa yale ambayo Mungu amesema yatatokea, na naamini mengi yako hapa mbele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline John Asenga. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Bishop na Baba Bishop. Wamekuwa ni wazazi wazuri sana katika kunifundisha katika mwaka mzima na kuwa katika kama binti mzuri na pia kuwa kama mama mzuri.
Mungu amenibariki, nina mtoto mmoja anaitwa Lameki, na mtoto wangu mwaka huu amefanya vizuri sana shule. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kazi yangu, biashara yangu. Mwaka huu imefanya vizuri tofauti na mwaka jana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mama. Mamangu alikuwa ameumwa, akaa kama vile amepata stroke. Na nilimwambia mama, kama unamwamini Mungu utachagua kwenda hospitali au tuanze maombi. Mama akachagua maombi kwanza. Kwa hiyo Mungu alimponya. Napenda kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Martha Francis. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa mambo mengi sana alionitendea mwaka huu. Kwanza kwa ajili ya uponyaji. Niliumwa sana mwezi uliopita tukiwa tunaendelea na zile morning glories za mifungo ya siku 40. Niliumwa sana nikafanyiwa operation, lakini Mungu amenipa nguvu sana, nimeweza kusimama, hata mtu akiniangalia hawezi jua kama naumwa. Lakini ndo kwanza ina mwezi mmoja tu tangu nimefanyiwa operation, na last week niliweza kuhudhuria kanisani pia. Yeah. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yangu. Mungu amenivusha level moja kutoka kile cheo nilikuwa, nilipanda, na katika mipango yangu ambayo nilikuwa namuomba Mungu, nilimuomba kuongezeka, kupata promotion katika kazi yangu, na Mungu amenijibu. Nashukuru sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Aloisia Serve. Nimekuja hapa kushuhudia Mungu kwa mambo mawili. La kwanza kabisa, kwa miaka mingi nimekuja hapa MTBC nikiwa natapatapa, lakini nilipofika hapa nikakutana na baba. Baba akanipa moyo, akaniambia mwanangu, unaweza. Naweza kufanya chochote kile nitakachokitaka. Cha kwanza ambacho naweza nikakishuhudia, nilikuwa nimekaa pale mwaka jana, kuna watu wakawa wanashuhudia kuhusu kuponywa. Mimi niliumwa ugonjwa wa ajabu sana, ambao kwa msichana kusimama kusema kwamba mimi naumwa kitu fulani ni changamoto. Kwa miaka 23 nimekojoa kitandani, nikiwa nakojoa nikawa nimetumiwa dawa nyingi sana ambazo yani nimezitumia. Mwisho wa saa nikamwambia Mungu, imetosha, nataka nikuone wewe, nataka nimuone Mungu na nguvu zake. 2024 hii mwanzoni pia nikawa nakojoa sana kitandani. Nikamwambia Mungu, mimi sio mtu huyu. Baada ya hapo nilimwambia Pastor Gladi, akaniambia unaweza kumwambia mtu akakuona, huyu dada mbona yuko hivi? Lakini kwa neema ya Mungu fanya kitu. Nenda kwenye kioo mwambie Mungu, mimi ni msichana, umeniweka hapa duniani ili nikutumikie, huu ukawe ushuhuda. Kweli Mungu mwema. Mungu mwema. Hichi kitu sijawahi kumwambia baba, ila nimewahi kumwambia Pastor Gladi.
Yeah.
Pastor Gladi akaniambia, my dear, pambana, Mungu yupo.
Yeah.
I say Mungu yupo.
Yeah.
Msinione nacheza, msinione nalia, msinione na garagara mkashangaa. I say God is good. Mungu anafanya nyie, muaminini. Na muamini Mungu kwa vyote. Kama aliweza kunifanikisha hivi, basi hata maisha yangu yatakuwa salama. Asanteni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema nimshukuru Mungu kwa sababu ya baba na mama.
Yeah.
Nilipokuja 2017 sivyo nilivyo sasa. Mungu ameniinua sana. Lakini pia nimesimama si kwa sababu hayo yote, najua Mungu amefanya mengi sana kwenye maisha yangu. Lakini kuna kitu Mungu amefanya jana.
Ambacho ni moja ya maombi ambayo niliyaweka kwa mwaka jana, na nilijua mwaka umeisha, sidhani kama kitatokea. Na nilifanya jambo moja la imani ya kitoto. Pastor Panja, nimesema nisimame niseme kwa sababu anajua. Alinieleza habari yake ya imani ya kiwanja. Ni siku moja, siku niliachia niongoze maombi. Nikatoka hapo tukawa tunaongea tu. Nikampa lift kwenda mjini. Katika kuongea tukafika mahali akanipa ushuhuda wa swala la kiwanja. Nikamshika mkono, nilikiwa dirisha, nikamwambia I tap to that faith. Akaniambia, nikamwambia I tap to that faith. Maisha yangu naigusa hiyo imani kwa sababu maisha yangu yamekuwa ya imani.
Nagusa imani hiyo.
Niliongea tu hivyo nikamwambia kama utapata hicho kiwanja na mimi nitapata kiwanja.
Amen.
Sikujua nitapataje kwa sababu ilikuwa ni mwezi tayari mwisho wa mwaka. Sina fedha kwenye akaunti yangu kabisa, sikuwa na fedha kwenye akaunti yangu ambayo naweza nikasema nitanunua kiwanja. Lakini ngoja nikuambie, Mungu hahitaji uwe na fedha. Mungu anahitaji imani yako. Katika vitu vyangu vyote sijawahi kuwa na fedha mkononi kushika chochote unachoniona niko nacho. Sijawahi kwa fedha yangu ambayo nimeifanyia kazi kuwa na chochote unaniona niko nacho. Jana nimepata kiwanja Dar es Salaam chenye ukubwa wa 35 kwa 60. Nimekabidhiwa, ni cha kwangu na sijatoa fedha. Nilipigiwa tu simu nikaonyeshwa, nikaambiwa unaona hichi kiwanja hapa mpaka kule, nikasema ndio. Unaona, kwanza niliwaambia mbona mko shambani? Akaniambia unaona ukwe, unaona ukwe, unaona ukwe. Akaniambia nilikwambia nina surprise yako, nikaambia ndio. Akaniambia hii ndio surprise yako mama, hichi kiwanja ni cha kwako.
Hallelujah.
Mungu anafanya.
Amina. Asante sana. Baba, katika jina la Yesu. Umesikia nini katika ibada ya leo? Simama tu pale ulipo. Sema tu, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mwambie Baba ninakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi ya kipekee sana ambayo umeifanya kwetu katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu umetushangaza, umetushangaza kwa namna hii Baba, ambayo hatukuwahi kudhani ya kwamba inaweza ikatokea katika namna hii ambayo Mungu umefanya katika namna ya tofauti sana. Ni kweli Mungu tulikuwa tunakuamini kwa ajili ya gari la kanisa, lakini hatukujua kwamba ni karibu namna hii ya kwamba Bwana utakwenda kufanya katika jina la Yesu Kristo. Tulijua ya kwamba Bwana utatenda, lakini hatukujua ni kaa kwa haraka namna hii Bwana. Baba, asante kwa kila ambaye amehusika kuorchestrate, kuwezesha muujiza huu kutokea. Na Baba, katika madhabahu hii nimelisikia tu neno lako ya kwamba ni kuamini pamoja na watoto wako Jumapili ya tarehe 5 kwa habari ya kiwango kipya cha miujiza extraordinary kwa ajili yao. Baba, tutakapokuwa tukilipokea gari hili na kuliweka wakfu katika kanisa na katika huduma yetu, Mungu, nitakuwa nikiomba pia kufungua milango ya vile ambavyo Baba watoto wako wanakuamini kwa mwaka wa 2025. Na Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, moja kati ya mahitaji makubwa na makusudio makubwa tunayoweka ndani yetu katika mwaka 2025 iwe ni kuweka Mungu mipango ambayo tunakuamini wewe peke yako na peke yako Baba utafanya. Asante kwa haya uliyoyafanya kwa kanisa hili. Asante kwa yale ambayo tumekusikia ukitenda na sisi tumeyapokea kwa moyo wa shukurani. Tunajikabidhi sasa mikononi mwako. Uendelee kutulinda, uendelee kututunza, lakini kipekee uendelee kutuhifadhi. Asante kwa ajili ya ibada hii ambayo imekuwa ni ibada ya kipekee sana, katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.